Shalom, shalom, shalom mwana wa Mungu ambaye unanitazama kwa wakati huu. Kuna jambo moja nataka ni share na wewe pia litakusaidia sana. Kuna kitu nilikuwa natafakari sana. Nikasema kipindi Daudi anachunga kondoo, marafiki zake walimchukulia poa sana. Walimuona ni mchunga kondoo na hawezi kufika mahali popote. So marafiki tu, hata ndugu. Ndugu nao pia walimchukulia poa sana kiasi cha kwamba kwenye kazi za kuchunga kondoo yeye ndo anastahili kwenda kufanya hizo kazi. Sikiliza, yamkini nazungumza na mtu ambaye kuna watu wamekuzunguka wanakuchukulia poa, wanakuona wewe ni wa kawaida, wanakuona haujabeba kitu cha aina yoyote. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Katika hali ya kuchunga kondoo, Daudi alionana na Mungu. Katika hali ya kuchunga kondoo, Mungu alizungumza na Daudi juu ya hatima yake ya kuwa mfalme. Katika hali hiyo hiyo ambayo unaonekana ni kweli mazingira unayopitia, mtu akikuangalia hivi lazima akudharau. Anaona huyu jamaa huyu ukimwangalia anauza genge huyu. Huyu jamaa ni bodaboda, huyu jamaa anafanya kazi ambayo haina kipato kikubwa. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, katika mazingira hayo hayo Mungu anaweza akazungumza na wewe. Wakati ndugu zake wanamtazama Daudi kama mchunga kondoo, mbingu ilimtazama Daudi kama mfalme. My God, my Lord. Kuna watu wanakutazama wewe kama mtu ambaye maskini. Trust me, mbingu inakutazama wewe kama tajiri. Mbingu inakutazama wewe kama bosi fulani. Mbingu inakutazama wewe kama mkurugenzi wa kampuni fulani, meneja wa kampuni fulani. Usijikatie tamaa. Daudi kutoka kwenye uchunga kondoo mpaka kuja kuwa mfalme, kuna process alipitia. Ni lazima hiyo changamoto upitie, ni lazima hiyo mazingira upitie, ni lazima hiyo nyakati upitie, ili baadaye Mungu aje kujitukuza kupitia ukuu atakao kuweka baadaye. Kuna watu wanapingana na wewe sawa, kuna watu watakukataa sawa, lakini matokeo yako hayawataweza kuyapinga. Watu watapingana na wewe, lakini hawatopingana na majira ya Mungu kwenye maisha yako. Never, hawawezi. Walijaribu kukuzuia, walijaribu kufanya kila namna. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unaweza kusema mtumishi nazungumza nini? Goliath alisimama kwa ajili ya kumzuia Daudi asiwe mfalme. Goliath pale kasimama kuzuia hatima ya Daudi. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kuna baadhi ya vita vingine ni vita vya faida, wala hauhitaji kuvikimbia. Vikabili hivyo vita. Baada ya kuvikabili, kuna nafasi fulani utaipata tu. Daudi baada ya kumpiga Goliath, aya, hey, come on. Kuna mtu hajanielewa hapa. Baada ya kumshinda tu Goliath, kuna nafasi aliipata kwenye ikulu, kuna nafasi aliipata kwenye serikali. Kuna watu leo hii wanakupiga vita. Sikiliza, sio kila vita inaweza ikakuvusha. Kuna vita vingine vinakumaliza nguvu, unabaki kwenye level hiyo hiyo. Pigana vita ambavyo vinaweza kukuinua kutoka sehemu moja kukuelekea sehemu nyingine.